Ni furaha iliyoje mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu kukutana nawe mara tena kwa siku hii ya leo. Matumani yangu ni kwamba nyote ni muwaheri wa afya hapo mlipo. Mnaendelea kutufuata vema kwenye runinga yako na kwenye simu yako, tukikutangazia matangazo haya moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa huko ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Mtazamaji, nakukaribisha kwa siku ya leo na wakati huu kufuata habari zetu. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa mapambano makali yameshuhudiwa kati ya kundi la wazalendo la FPDC lake mtetezi wa pili Olivier Bolingo dhidi ya Twirwaneho Red Tabara pa Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga, na ambako wazalendo wamefaulu kufurusha waasi wao. Katika mazungumzo nasi, Jemedari Olivier Bolingo, mtetezi wa pili, amesema kuwa mapambano hayo yameanza asubuhi mapema ya siku ya tatu ya wiki tunayo ya tarehe 6 Agosti 2025, pale ambako vikosi vya waasi hao wa Twirwaneho Red Tabara walikuja kwa moto mkali kuvamia kwenye kambi za wazalendo, ila baadaye vikosi vya wazalendo vyake Olivier Bolingo, mtetezi wa pili, viliwarudisha nyuma waasi hao. Habari tunazo ni kwamba raia wa eneo hilo jioni hii wameanza kazi zao katika mwendo wa kobe kiisha mapambano hayo. Kiongozi huyo wa vikosi vya wazalendo vya kundi la FPDC, mtetezi wa pili Olivier Bolingo, amewataka raia kutokuwa na wasiwasi yoyote, kwani vikosi vyake vinaendelea kuwalindia usalama katika maeneo hayo. Olivier Bolingo, mtetezi wa pili, anaeleza yafuatayo.
Adui alitoka Mikenge akatufata ng'ambo za kumaka kumapozisio zetu direction za Kipupu. Ilikuwa muda wa saa 5 ya asubuhi na tukakamatana naye mpaka gisi kwa sasa hivi mpaka hadi kwa muda huu hivi. Adui tulimutosha kwenye alitufata na tukamuingiza ndani Mikenge ndani kabisa hivi kabisa, ndo kwenye tunafungia kwa muda hii kwa sasa hivi.
Tuseme kwamba Mikenge tayari mupo, mmekamata Mikenge au mnagawanya hiyo mji wa Mikenge?
Tuna nusu na wao wana nusu. Tayari sisi tuko huku kwenye hospitali na wao wako ng'ambo kule kwenye defense kule juu. Ewa, ni sisi ni wazalendo, eh? Sisi ni wapatriot. Tunajitolea kwa kupigana juu ya nchi. Alors sisi tuko wazalendo. Ile mazungumzo ya Doha na kizani ni ya mheshimiwa rais wa nchi na wale wa AFC na M23, lakini sisi tuko hapa lazima mpaka watoke kwenye maeneo. Na raia walikuwa na woga kwa sababu adui alikuja asubuhi asubuhi, lakini kwa gisi tumempiga na kumrudisha, raia inakuwa kabisa wako tayari, wako salama, hakuna shida yoyote ile upande wa raia. Hiyo ni sherti tuko nayo, ile ni sherti na ni kitu kabisa sisi tunapaswa kufanya kwa sababu ndo malengo yetu. Hatuwezi acha ile mingine katika mikono ya adui. Ni lazima kabisa tutapigana mpaka mwisho kwa kuigomboa popote pale kwenye wapo.
Upande wa
Sisi tuko shwari, kikosi yote iko shwari, hakuna shida upande wetu, lakini adui kabisa tumempiga na amehata hata mamaiti na amebeba hata madamu na vingine tumekuta kwenye barabara, amebeba mablessures. Kwa sasa kabisa tumekamata ine.
Tuangazie huko Baraka ni kwamba shirika la vijana wasomi katika eneo la Fizi Baraka limelaani vikali kitendo cha mzalendo mmoja kuendesha jaribio la kutaka kumuua chef d'avenue mmoja wapo wa kata la Kibonjo ya tatu kwa risasi siku ya pili ya tarehe 5 Agosti 25 ndani ya muji wa Baraka.
Yote hayo yameanza pale ambako wazalendo wapatao wane walikuja kwa kiongozi huyo ilikuja kumfunga kwa ajili ya kwamba choo chake kimebomolewa kwenye kazi za pamoja maarufu Salongo, na amri hiyo ilitoka kwa kiongozi huyo. Katika purukushani hiyo ndipo mzalendo huyo hakuweza kusita, mara moja alimfyatulia Chef Daveni huyo risasi nne kwenye mwili wake, ila bila mafanikio yoyote, kwani risasi hizo hazikumwingia mwilini. Ichukwe Mixon ni kiongozi wa shirika la vijana wasomi katika eneo la Fizi Baraka, anaonesha hapa namna mkasa huo ulivyotokea.
Ni mambo ya kushangaza, ni mambo ya kushangaza. Kazi ambao mairie ililancer ya Salongo imeonyesha sura nzuri katika jiji la Baraka, na hiyo imeonyesha kwamba wamefanya kazi nzuri pamoja na wachef d'avenue wakiambatana na wachef de quartier pamoja na raia lote la jiji la Baraka kwa ujumla. Sasa kinachosikitisha ni kwamba kazi inaanza leta vinyume ambavyo vinaelekeza watu kupoteza maisha. Kilichotokea ni kwamba siku ya tano Salongo ilifanyika katika kata ya Kibonjwa, avenue moja inayopandia kwenye shirika la Katolika ile ngambo ya Kibonjwa, walifanya kazi na raia wakakuta kuna choo ambayo imekuwa barabarani, na choo hiyo ikaondolewa kama wanavyofanya, na chini ya hapo walikuwa wamefisha kufungua nyumba ambayo ilikuwa na bloquer barabara. Cha ajabu, mida ya saa 4 wazalendo walitokea kwa chef d'avenue, hususan kwamba alienda bomoa choo ya mzalendo, na hivyo wakasema ni lazima afike kukomandema yao. Na wakati alipouliza sababu, kabla hawajasema lolote, walimwambia motif utaenda kujua kwenye eneo la tukio kule Kuyepe. Na aliposoma ile mandat yao akaona hakuna mwenye amesaini ile document, akasema siwezi nikaende kwa sababu sijui nitaenda wapi na nani ameniita. Wakati walianza kukokotana, mzalendo akashika ule chef d'avenue kwenye mkaba, na wakati chef d'avenue alimshika kwenye mkaba, wakajaribu kukokotana, ceinture ya ule mzalendo ikakatika. Wakati alipokimbilia akamate nguo ashangushe pantalon, akalazimika kuachilia d'avenue. Na wakati walipokokotana, mmoja wa wale wazalendo, kama ndo mwenye alikuwa chef de file wa ile mission, akaordonner wakampiga masase mane kumgongo. Kwa neema ya Mungu masase yao hayakutoboa. Nimeshuhudia tukio na hadi amefika kunipandishia nguo ili nione. Sasa sisi kama Agora des Jeunes Intellectuels de Fizi tunalahani vikali kitendo hicho. Tumesema kwanza kazi ambayo mairie pamoja na chef de quartier na maavenue wakiambatana na raia wa jiji la Baraka wanavyofanya ni kazi nzuri ambayo inahitaji pongezi na sapoti ya kila mtu. Pili, tumesema tumelahani vikali kitendo hicho na tunahitaji sheria ifanye kazi. Uongozi wa wazalendo ufanye kazi. Tunakumbusha wazalendo kwamba kazi wanaofanya ya kutetea nchi ni kazi kubwa, kazi nzuri ambayo inahitaji sapoti ya kila mwananchi, na tuna sapoti kikweli. Lakini kuna vinyume ambavyo sasa vinaendelea kujitokeza kila leo, na hiyo itaenda kuharibisha sifa nzuri ambayo tayari mumejijengea kwa raia. Hiyo vinyume ni nini? Vinyume ni kupiga masase holela, na masase mara nyingi inaelekea kuua watu kinyume cha sheria, na wale wanaouana wanapotea bila kuadhibiwa, hawafikishwe mbele ya vyombo vya sheria, na hiyo sura hiyo inawapa wengine akili ya kusema na mimi nitauana, na mimi nitapiga masase, hakutakuwa tatizo, nitaenda kufront, au nitatoka mwa hiki kikundi ninaingia mwa kingine kikundi na nitakuwa sécurisé. Ombi kwetu kwa wazalendo ni kwamba kazi mnayofanya tunaisamini, na kila mwananchi anaona mnafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Tunasapoti kazi, lakini msiharibishe. Kila anayefanya uhalifu, kuanzia kwa huyu ambaye alilitaka kuua chef d'avenue kwa sababu ya kazi ya Salongo, mumutie nguvuni na ahukumiwe kulingana na mujibu wa sheria. Na pia wahalifu wengine wote wanaokuwa na tabia kama na hii, muwashughulikie. Zaidi ya hiyo, msikubali mtu aliyefanya uhalifu katika hiki kikundi akimbilie kwa hiki kikundi, na mumpokee na mumkubali kama mzalendo na mumprotéger. Ile ndio yenyewe inasababisha hali ya uhalifu kuendelea, na hiyo inaharibu sifa za uongozi wa ile mavikundi.
Kumbukeni ilichofikia kwa Excellence Jean-Pierre Bemba wakati alifungwa, walisema wanajeshi wake ndo walishutumiwa kukula watu Centrafrique, lakini hukumu ilimpata ni yeye. Kwa hiyo viongozi wa wazalendo, kwa vikundi vyovyote vile, muwe makini na mujue kwamba wanachovifanya wanajeshi wenu vitawarudilia baadaye. Kwa hiyo kwa kuwaonya, kwa kusamanisha kazi mnayofanya, kila muhalifu mumuweke mbele ya sheria, itakuwa inasaidia kuwakinga na kuwaonyesha kwamba amuko impliqué mwile situation. Mkinyamanzia itawaletea magumu baadaye. Tunajua hiyo ndo tahadhari ambayo Agora de Jeunes Intellectuels de Fizi imependa kuonyesha. Zaidi ya hiyo, tunaita wa chef d'avenue, wa chef de quartier, meya wa jiji pamoja na raia, tusivunjike moyo kwa sababu ya tukio liliyofikia. Tuendelee na kazi ya Salongo, ni kazi nzuri ambayo inaleta sura nzuri katika jiji letu la Baraka.
Daima katika muji wa Baraka ni kwamba meya wa muji wa Baraka kwa muda Bi Emerite Tabisha Mongelwa amekanusha habari zisemazo kuwa kuna kundi mojawapo ya vikosi vya wazalendo mjini Baraka imejiunga kwenye waasi wa M23 wiki tunayo. Meya wa muji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa amesema kuwa habari hizo zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii ni uongo mtupu na hakuna kundi lolote lile la wazalendo lililojiunga kwenye waasi hao. Huyo ameendelea kuomba raia wa eneo lake kuungana na vyombo vya usalama kwa usalama zaidi. Bi Emerite Tabisha anaeleza afuatayo.
Nimesoma kwenye mitandao mara tena, mambo ingine yanaanza kwenye mitandao. Yaani mambo ambayo yako kwenye mitandao tunayakamata kama ni mambo yanaweza kusaidia kuongoza wala kuharibu nchi. Mengi yanaanzia huko, na kama unasinzia unaona inawakuta na hasara inatangazika. Kuna watu wameandika ya kwamba hapa kuna kikosi cha M23 kinaalika watu na wanakuwa na nguvu zao hapa Baraka, na kinaalika wa vijana wengi waingie humo. Jameni, mujamii hamwezi mkakose watu wazuri na wengine wa busara na wengine watu wabaya kwa namna hii wala kwa namna nyingine. Hivi tuko wakati wa vita. Humu mjamii muna watu ambao wana uzalendo kabisa kwa nchi yao na wanakataa vita. Na mumeona watoto wetu wako Kabunambo, wako huko kuplene ya Ruzizi, wako huko juu kumilima juu, wanafunga na kutoa maisha yao kwa sababu nchi sikwenda. Lakini mjamii mna tena watu ambao wanajificha humo kusaidia. Wahenga wanasema panya ya nyumbani ndio inakamata panya ingine porini inaingiza nyumbani. Na Biblia inasema adui wa mtu huwa wa nyumbani mwake. Watu hao hapa Mubaraka wako kama vile wako, wajifiche wasijifiche, wako na wanaandika ile kikaratasi. Naambia raia hivi, uongo mtupu, na wahakikishia kwamba ni uongo kwa nguvu ambayo tuko nazo, ni uongo. Hiyo kitu hayupo na haiwezi pata nafasi hapa. Na wenye wako nacho wanatembea nacho masuruali zao, wanazifichika kwenye mawese tu. Tunawatangazia kwamba tukiungana nyinyi raia na sisi, wale watu tutawavumbua.
Mtazamaji, na kupitia hapo ndiko ambako tumefika mwisho wa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwa siku ya leo, ni vizuri kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kupata mambo tofauti ambayo yanakujia kwa kila saa na dakika. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, tukutanane baadaye panapo majaliwa.